Day leo tarehe 9 mwezi wa 8 2026, niko na mwananchi. Mambo vipi kaka?
Poa, inakuaje?
Shwari.
Swali.
Majina ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Francis Mbala.
Unatokea wapi?
Mimi kwa hapa natokea, niko hapa Temeke lakini ni mzaliwa wa Mbeya. Hapa
Bwana, umefika mapema sana siku ya mwananchi. Pengine nini unategemea kukiona leo? Ikiwa timu yako leo inatambulisha kikosi kipya ambapo kuelekea msimu wa mwaka 2026 27.
Bwana, mimi kiukweli kitu ambacho ningependa nikiona kwa siku ya leo, kwanza ningependa kuona kwanza wachezaji wapya. Umeona wachezaji wapya wote ingefaa waanze, nione kuna kipi ambacho wamejipanga wanatuletea wananchi kwa siku ya leo. Ndio swala hilo ambalo ningependa kuliona sana. Ndio.
Lakini pia ukiangalia kikosi chenu bwana, kina mchezaji ambaye pengine anaweza kuwa kivutio cha wengi leo kuja, Peter Shalulile. Wengi najua mmekuja kumuona Peter Shalulile kwa mara ya kwanza akichezea Young Africans. Pengine nini unamwambia mwananchi ambaye mpaka sasa hivi hajakata tiketi na hatofika uwanja huu?
Mi kwanza niseme kwamba kwanza ushasema Shalulile, ukishasema Shalulile maana yake yani ni mpira wa Afrika nzima, kwa sababu huyo jamaa ana rekodi nzuri sana kama mnavyojua. Kwa top scorer, japo kwa watu wanambeza kwa sababu alikuwa anapigwa benchi siku mbili tatu hivi. Lakini mimi niwaambie wananchi tu kwamba Shalulile bwana atawashangaza kiukweli, atawashangaza. Ya, lazima awe top scorer kama kawaida kwa sababu hamna beki wa kumkaba Shalulile.
Kweli?
Sioni, sijaona. Beki gani atamkaba Shalulile? Mimi sijaona.
Watani zenu jana walikuwa ni siku yao hapa Simba Day, wamecheza, wamefungwa goli 1-0. Hii inakupa taswira gani kuelekea mchezo wa dabi?
Bwana, unajua ndugu zetu hawa tushawazoea. Nafasi yao inaeleweka, nafasi ya pili. Siku zote ni nafasi ya pili ndugu yangu. Labda kitu ambacho wangefanya kingewasaidia kwa siku ya jana. Yule msemaji wao yule Ahmed Ally angefungulia wale Simba wale. Watoke kwenye ile keji, wangetoka ile pale wangeshinda. Lakini bila hivyo mzee ilikuwa ni ngumu sana kushinda. Hiyo kipengele ilikuwa hapa, angefungulia tu wale Simba fresh, wangeshinda. Kiroho safi.
Unaona tarehe 12 hatopata matokeo dhidi yenu?
Ndugu yangu, watapata nini? Hawa tu ndugu zetu hapo Kenya hapa mapolisi hawa wamefanya hivi. Sisi tutafanya. Tuna Shalulile sisi ndugu.
Wanasema wameficha kodi.
Kodi gani?
Yaani kwamba hii michezo ambayo wanacheza wao wanaficha mbinu zao.
Kodi gani? Wakina Dumbi hao ndo kodi. Dumbi Hapana, hawana mfumo wote hawa.
Mfumo.
Hawana mfumo wote kwa sababu hawa ndugu zetu labda kwa wasubiri msimu mnaofuata, msimu mwingine, lakini kwa saizi hapana washafeli. Nyota njema huonekana asubuhi kaka. Tushawaona.
Dirisha lijafungwa, sio umeona tajiri jana amesema kwamba pesa ipo benki.
Hawana uwezo huo kwanza katika hiyo pre-season yote walipotoka kule Kagame wapi, umeona wamekuja na hiyo issue yao ya namba 6 namba 6 namba 6, umeona hawawezi. Mimi nijua labda wanaweza kumchukua Feisali, lakini analetea mambo ya ndugu yetu wa Wydad huko, mchezaji wa Wydad analetea hapo. Kwa hiyo ni kipengele mzee, hawana hela. Wangekuwa kama utajiri wetu aongee sana
wananchi. Lakini msimalize maneno, leo mna mechi, mnatoka mtapata matokeo?
Mzee, hiyo ishapangwa, ishaandikwa. Mtu ashakalia tayari, mtu ashakandwa tayari. Kwa hiyo fresh. Yaani si hatuna mambo mengi. Bosi kwanza hata hivi nimekosea kuongea sana. Bosi amenikataza kuongea. Amesema tunaongea Yanga bingwa. Yanga bingwa basi afu tunaondoka.
Tuambia bado tunaona kwenye mitandao ya kijamii huko, lakini pia msemaji wenu anasema kuna mchezaji bado hamjamshusha. Leo imefikia siku ya Yanga Day, pengine tutegemee surprise yoyote?
Sisi inawezekana kwa sababu sisi watu wa maneno mengi. Umeona? Kwa hiyo sisi tukimpenda mchezaji na bosi wetu Ensi akimpenda mchezaji, si moja tu kwa GSM fresh, kitu kinashuka yoyote, labda tusitake fresh, lakini tukitaka mtu lazima aje.
Tulikuwa tunasikia tetesi za Feisal, mna uwezo wa kumbeba Feisal? Simba kwa misimu kadhaa amejaribu hapo ameshinda.
Yule pale ni mtu wetu, yule mtoto wa nyumbani. Wakwambia kuku wa kwako mnatia nini kaka? Yule wa kwetu. Bosi GSM akiamua anamchukua. Anamchukua.
Neno lolote kwa wananchi, neno la mwisho unaweza kuambia nini wananchi leo siku ya Yanga Day?
Mimi kitu ambacho naweza kuambia wananchi siku ya leo, kwanza kwa mfano kama sasa hizi bado ni mapema, tutoke nyumbani tuje shuhudie timu yetu ambavyo inacheza, wakina Shalulile ndio hao, umeona tuwacheki mzee wa swala, tumcheki vizuri, umeona. Kwa hiyo afu tusikate tamaa, bado tuna safari ndefu ya kwenda. Sizungumzie hapa ndani, kimataifa. Kwa Hapa ndani tuzungumza nini kaka?
Kimataifa.
Kwa aje hapa tuje shirikiano, washangilie ndugu zetu tunavyojiandaa kwenda kuchukua makombe ya kimataifa. Ndio kaka.
Mimi nikushukuru sana bwana mwananchi kwa time yako.
Asante, nashukuru pia. Asante sana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.